Moja kwa moja tunaingia katika mada yetu ya asubuhi ya leo, kama ambavyo umeona katika runinga yako hapo, ikiwa ni kuelekea kuanza kwa maonyesho ya vyuo vikuu vya elimu ya juu ambavyo vinatarajiwa kuanza siku ya tarehe 22 hadi tarehe 25 katika viwanja vya Mwalimu Nyerere Sabasaba. Je, tunapunguza mianya ya uwepo wa vyuo vikuu bandia na kutoa fursa za kuinua ubora wa elimu hapa nchini? Ni swali hili ambapo tayari Bi Tea Mtau, afisa mratibu wa huduma za vyuo vikuu, pamoja na Sokia Sabato, afisa udahili, wako hapa kuzungumza nasi kwa asubuhi ya leo kuhusiana na swala hili. Karibuni sana katika studio zetu za Azam TV.
Asante sana.
Hebu tuanze hasa, ni nini lengo la kuanzisha maonyesho haya?
Asante. Naomba nianze kwa utangulizi. Tume ya Vyuo Vikuu ni tume iliyoanzishwa kisheria kwa sheria namba 346 na ilianzishwa mwaka 2005. Kwa kuanzishwa kwake tume ilipewa majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni kudhibiti ubora wa elimu ya juu nchini. Jukumu la pili ni kumshauri waziri kwa masuala yanayohusiana na elimu ya juu kwa nia ya kuboresha elimu ya juu nchini. Lakini jukumu la tatu ni kuratibu au kusaidia vyuo vya elimu ya juu nchini viweze kujiendeleza kwa ubora. Sasa katika jukumu hili la tatu tuna jukumu la kuandaa mambo mengi au kuratibu shughuli nyingi zinazolenga kusaidia vyuo vikuu. Moja ya shughuli ambayo tunapaswa kuratibu ni maonesho ya elimu ya juu. Na kwa mwaka huu tunaandaa maonesho ya 10, kwa maana kwamba maonesho haya yalianza pale tu Tume ya Vyuo Vikuu ilivyoundwa, na kwa mwaka huu 2015 ni maonesho ya 10. Kwa maana hiyo tumeshafanya maonesho 9 kwa sababu kila mwaka tunaandaa maonesho haya.
Na tangu mwaka huu wa 2005 mpaka sasa, ikiwa ni maonyesho ya 10, ni mafanikio yapi ambayo mmekutana nayo?
Kwa kweli naomba niseme kwamba maonesho haya yamekuwa yanajijenga na kujiletea umaarufu kila mwaka, na hii inadhihirishwa na idadi ya washiriki. Tulipoanza washiriki hawakuzidi 50, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza washiriki huwa wanafika mpaka 100, na mwaka huu tunatarajia kuwa na washiriki wapatao 100. Kwa hiyo maonesho haya yenyewe kwa yenyewe yamekuwa yakiendelea kujijengea umaarufu na kuongeza idadi ya washiriki kila mwaka.
Na tuangalie katika hiyo idadi ya washiriki ambayo umesema imekuwa ikipanda siku hadi siku. Washiriki hasa ni kina nani hapa?
Asante kwa swali zuri. Kimsingi haya tunaita maonyesho ya elimu ya juu, sio maonyesho ya vyuo vikuu. Kwa sasa hivi Tanzania tuna vyuo vikuu vipatavyo 52. Wakati tume inaanzishwa kulikuwa na vyuo vikuu visivyozidi 25. Kwa hiyo ongezeko la vyuo limekuwa likiwepo kufikia sasa hivi 52. Lakini maonyesho haya tunasema ni elimu ya juu kwa nini? Kwa sababu tunaamini wadau wa elimu ya juu ni wengi. Tume inasimamia vyuo vikuu, lakini kuna mamlaka nyingine zinazosimamia vyuo vingine. Kwa mfano Baraza la Taifa la Ufundi linasimamia vyuo vile ambavyo vinatoa elimu kwa ngazi ya certificate, ya stashahada na cheti. Kwa hiyo pia wale ni wadau wetu kwa sababu tayari ni elimu ya juu. Tuna VETA ambao wanatoa elimu ya ufundi, wale tayari elimu ya juu kwa sababu baada ya wanafunzi kumaliza sekondari ama form 4 au form 6 wapo wanaojiunga na VETA. Lakini kuna wale ambao sio moja kwa moja ni wadau wa elimu, I mean ni wanatoa elimu lakini ni wadau wa elimu ya juu. Kwa mfano tuna mifuko ya jamii. Mifuko ya jamii inahudumia watu wengi ambao wako kwenye taasisi za elimu ya juu. Kwa hiyo wale ni wadau wetu wa moja kwa moja. Tuna hizi taasisi ambazo zinasimamia au kuratibu wanafunzi kwenda kusoma nje ya nchi. Wale moja kwa moja ni wadau wetu kwa sababu wale wanafunzi wanaotoka kwenye elimu ya Tanzania kwenda kusoma nje ya nchi lazima waratibiwe na mfumo ulioko ndani ya nchi. Kwa hiyo wadau wa elimu ya juu kwa ujumla ni wale ambao kwa namna moja au nyingine wanahusiana moja kwa moja na elimu ya juu.
Na umesema moja kati ya kazi zenu tangu kilipoanzishwa ni kumshauri waziri, kudhibiti na kuratibu kwa maana ya kusaidia. Katika kipindi chote hiki mmeweza kubaini uwepo wa vyuo vikuu bandia?
Labda niseme kwamba kwa Tanzania kila mtu ambaye anatakiwa kuanza chuo kikuu anapaswa kufuata taratibu ambazo zimewekwa na serikali, kwa maana kwamba chini ya Tume ya Vyuo Vikuu. Sasa wale ambao tunafanya nao kazi, hata wanaoshiriki kwenye maonesho haya ni wale ambao wanatambulika. Kwa hiyo kama kuna vyuo bandia ambavyo vimekuwa vikifanya kazi, Moja kwa moja vinazuiliwa na haviruhusiwi hata kidogo kufanya kazi na tume. Hatuwezi kufanya kazi na vyuo ambavyo havitambuliki. Kwa kama kuna vyuo ambavyo vimetambulika ni bandia, moja kwa moja tunaviandikia barua na vinasimamishwa. Lakini mpaka sasa hivi vyuo ambavyo tunafanya navyo kazi na ambavyo tunashirikiana navyo kwenye maonesho na shughuli zingine ni vile ambavyo vinatambulika na Tume ya Vyuo Vikuu.
Kwa takwimu, labda mapokeo yakoje tangu mmeanza maonyesho haya mpaka sasa tupo katika maonyesho ya 10 ya elimu ya juu?
Kwa kweli kama nilivyozungumza mwanzoni, maonyesho haya yamekuwa na umaarufu mkubwa sana. Na niseme kwamba si tu kwa taasisi zilizoko ndani ya nchi, lakini pia hata walioko nje ya nchi wanashiriki. Mwaka huu kwa mfano tuna vyuo sasa hivi mpaka sasa hivi kufikia jana walikuwa wamesha confirm washiriki wapatao 100. Na kati ya hao 80% wanatoka ndani ya nchi na 20% wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo maonyesho haya ni elimu ya juu lakini ya kimataifa, kwa sababu pia tunatangaza kimataifa. Tunaweka matangazo yetu kwenye mtandao wa TCU, lakini pia tunapeleka barua kwa vyuo vingine vya nje kwa ajili ya ili kuweza kufikia malengo haswa ya maonyesho haya. Kwa hiyo yanaendelea kuboreka na kuvutia watu wengi zaidi kushiriki.
Na nikija kwako Sokia Sabato, tunafahamu katika kila kitu kuna changamoto zake. Kabla hatujaja, matokeo yameshatoka sasa, kabla hatujaja kutazama hilo kwamba watu ni namna gani wataweza kujiandikisha, namna gani watalipia, hebu tuangalie changamoto ambazo mmekuwa mkikumbana nazo kwa kipindi chote hiki cha miaka 9.
Changamoto zipo nyingi, sababu ukijaribu kuangalia masuala ya udahili, wanafunzi wanapokuwa tayari matokeo yao yametoka, wako tayari kwa ajili ya kufanya udahili. Kuna ambao wanashindwa kufanya udahili kwa mwaka huo kwa sababu moja au nyingine, wengine wanakosa ada, wengine kutokana na kwamba mfumo wetu unatumia mfumo wa internet, yani tulijaribu kuboresha kutoka kwenye ule mfumo wa zamani wa wanafunzi kwenda vyuoni kuzunguka. Sasa changamoto zilizopo ni kwamba kulingana na jiografia ya nchi yetu, sio maeneo yote ambayo yana coverage kubwa ya huu mtandao wa internet. Japo serikali imejitahidi kusambaza huu mkongo wa taifa kwa nchi nzima, lakini kuna baadhi ya maeneo ya vijijini hayajafikiwa na huu mtandao wa internet ambao unaweza kuwawezesha wanafunzi kujiandikisha kwa ajili ya udahili. Ni changamoto kama hizo.
Na katika hili pia tukiwa tunaendelea kutazama miongoni mwa hizi changamoto, nimekuona ukitabasamu kidogo, ulikuwa una jambo la kuongezea hapo?
Hapana, kutabasamu kwangu ni kwamba pamoja na changamoto hizi, lakini bado tumekuwa tunapata wanafunzi wengi wanaweza kuomba, kwa sababu wanasema kama mtu unataka kitu utafanya namna yoyote ili upate. Mwanzoni kabla ya mfumo huu wa elektroniki kuanza, yani mfumo wa kuomba online, wanafunzi alikuwa anasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, anaweza akatembelea hata vyuo vitatu vinne kwa ajili ya kutafuta udahili. Lakini kwa sasa hivi mwanafunzi alipo, hata ukiwa na simu yako ya mkononi ina mtandao, unaweza kuomba chuo kikuu na ukapata. Kwa hiyo imerahisisha kiasi kwamba mwanafunzi hahitaji kutumia gharama nyingi kwa ajili ya kusafiri, kutembelea vyuo, kuchukua fomu, lakini anaomba tu pale pale alipo na anapata chuo hata kama yuko Iramba huko, yani mahali popote pale Tanzania. Kwa hiyo imerahisisha, imepunguza wanafunzi na wazazi gharama za kusafiri kutoka eneo moja kwenda jingine kwa ajili ya kutafuta chuo kwa ajili ya kujiunga na elimu ya juu.
Tukiutazama ubora wa elimu kufuatia maonyesho haya, unadhani huwa yanaongeza chochote katika ubora huo?
Asante. Maonyesho haya kwanza ni one stop center kwa vyuo vyote kukutana pamoja. Tunaamini anaongeza ubora kwa sababu ni kama ushindanishi. Kila taasisi inavyoshiriki itataka ionyeshe bidhaa na huduma nzuri zaidi kuliko nyingine. Kwa hiyo tunawapa nafasi kwanza wakati wa kuwaita kwenye maonyesho, watu tunawaambia kabisa ni sehemu, ni nafasi nzuri ya ninyi kujitangaza. It's like marketing strategy. Kwa hiyo sasa chuo ambacho kitakuja pale akijijizatiti kutengeneza namna nzuri ya kujiuza kwa wateja wake, moja kwa moja watakosa wateja. Tuangalie kwa mfano sasa hivi yametoka matokeo ya kidato cha sita, na wanafunzi wa kidato cha sita ndio wateja wakuu wa vyuo. Hiyo haina ubishi.
Na mtazamaji.